Katikati show zilisimama sana, stand up comedy. Cheka Tu hata kule kwenu pia, si ndio? Eh?
Yes.
Punchline unadhani kuna nini kipya tofauti na tulivyozoea?
Nadhani wao ambacho kidogo sisi wametuzidi washikaji, Punchline wana consistency, yani wana nidhamu sana kwenye kuanzia comedians mpaka uongozi, kwa sababu sisi tunaenda kuperform kule. Yani kule hata izidi dakika 1, yani kuna namna utaona yani watu wanaobey, yani wanafuata sheria za kule. Tunaenda, nadhani pia audience yao inawasaidia na comedians pia ambao wako kule. Unajua kule kuna uzungu mwingi sana yani. Unajua kule unaweza kaenda ukakuta pengine ni nusu nusu au wazungu ni wengi kuliko Waswahili.
Kuliko Waswahili.
Hata Waswahili wakiwepo wengi utakuta wengine wamekaa sijui Nigeria, wengine wanajua Kiingereza. Kwa hiyo ni sehemu ambayo pia Huwa nateseka sana pia kwenda kuchekesha.
International wise.
Kwa sababu wengi wanapenda Kiingereza.
Okay.
Watu wengi wanapenda Kiingereza.
Kwa hiyo tukutegemee tarehe 29 kwenye Bwaga Manyanga pale.
Bwaga Manyanga. Pale ndo nitajiachia sasa.
Lakini 30 hatukuoni.
Wakinihitaji nitaenda.
Lakini mpenzi mtazamaji.
Kibishi.
Lakini shughuli inakuwa ni kubwa sana kwa sababu wakipita kina Deo mbele yako, wakipita kina Leonardo, wapo watu wao huko wengine huko, nani huyo Mdee, yani wanaongea Kiingereza ni kama kilugha chao yani.
Leonardo, eh.
Unaona jamaa inakuwaje hawa?
Na watu wanacheka, wanafurahi.
Basi na sisi comedians ni watu wa kucheza na mazingira. Kwa wao wakipita hivyo ndo tunaingia sisi sasa.
Ndio.
Kwanza kabla ya yote tunawaweka sawa bwana kwenye msafara wa mamba na kenge tumo. Basi wao wanaanza kucheka.